Uislamu umelizingatia kwa kiasi kikubwa mno. Na wanaoharibu, kinachovurugika, kinachovurugwa, asilimia kubwa, zipo sababu nyingine, lakini asilimia kubwa ni kwa kukosekanwa kwa malezi ya watoto yaliyo sahihi. Ukisikia dunia imevurugika ni nini? Ni wanadamu. Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, vurugu, uharibifu katika ardhi hii kavu na baharini limedhihiri. Kwa nini? Kwa walioyachuma wanadamu kwa mikono yao. Kwa hiyo hawa wanadamu ndio hawa watoto walikuwa, lakini hata kabla ya kukua pia ni wanadamu. Kwa hiyo wanapokosewa katika kulelewa katika misingi iliyo imara, ndio vurugu litaanza na litaonekana, na likishatokea kulidhibiti ni vigumu. Malezi ya watoto hayaanzi kama vile wengi tunavyofahamu kwamba tayari mimi nina wanangu ni walee katika malezi yaliyo mema. Malezi hayaanzi hapo. Malezi yanaanza katika nukta ambayo wengi wetu tunaipuuza nukta hii. Baadaye tunataka kuja kutengeneza mambo, wakati mambo haya hayawezi kutengenezeka tena. Huwezi ukakosea foundation ya kujenga ghorofa ukatuvurugia injinia wewe, halafu ghorofa lishasimama ukasema unataka kufanya ukarabati, likubali hili litaanguka tu, litaanguka. Lazima uanze msingi upya. Na ndio malezi katika Uislamu. Tunapokosea katika pointi ya awali, kurekebisha juu inakuwa ni vigumu mno. Malezi yanaanza katika nukta ya kumtafuta huyo atakayewazaa hao watakaolelewa. Na nukta hii wengi wetu tumeghafilika nayo, nukta ya kuwatafuta wanawake ambao watakuja kuwazaa hawa watoto halafu walee katika malezi yaliyo mazuri. Hapa tumepaacha na tumepasahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujenga hili anatuambia tunkahu almar'atu li arba, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Kwa maana watu wanavutika zaidi kuwataka wanawake kwa hayo mambo manne. Akalitaja miongoni mwa aliyotajwa lijamaliha, kwa uzuri wake mwanamke. Watu wanapenda kuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake. Lihasabiha, kwa nasabu. Anaoa mtu pengine katika nasabu ambayo watu wanajulikanwa, ni watu wenye wadhifa, ni royal family. Kwa hiyo yeye anavutika kwamba akioa hapo atajulikana kwamba fulani ameoa katika familia ya waheshimiwa. Wengine kwa mali, walimaliha, wengine wanavutika kwa mali, na wamefika wakati wanaume kutangaza live bila ya wasiwasi kwamba mimi simuoi mwanamke labda awe na nyumba yake, nitakaa hivi hivi, lakini nikioa nipate mwanamke mwenye chake. Kwa hiyo yeye kavutika katika kipato cha mwanamke. Na jengine lidiniha, kwa dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili la dini akasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka, mkamate huyu mwenye dini huyu, mkimbilie huyu mwenye dini, itaokoka mikono yako. Kwa hiyo hapa ndiyo huyu mwanamke anayetakiwa aje azae watoto ambao tutawalea katika misingi ambayo ni imara aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni kwa upande wa mwanamke, lakini kwa mwanamme je, utamkuta mtu kavuruga ujana wake, maisha kayavuruga, ni muharibifu, hakuna hasharati kama yeye, mzinifu, watu wote wanajua Kwamba huyu jamaa ni mzinifu. Na bahati mbaya wengine wana mabuku, wanaandika wanawake waliozini nao. Akishazini naye anamwandika, anafikiri kwamba ni sifa. Kwa hiyo huyu akishavuruga jamii ya watoto wa watu, kashawazini sana watoto wa watu, baadaye naye akitaka oa ataraji apate mke mwema. Na hapa tatizo jingine linajitokeza kwamba ule utafiti wa mume anayekuja kumposa binti haufanywi. Watu kwa kuogopa pengine kipato cha mwanamme, pengine ana kipato, pengine ana wadhifa kidogo tu, wala sio kiivo. Kwa hiyo matumaini ya njaa walizonazo familia huona hii ndio nafasi ya kukimbilia, kumbe wanasahau kwamba wanaenda kumwangamiza mtoto wao. Kwa hiyo jitu zinifu linapewa mtoto wa watu aliye na malezi na aliye na dini yake. Kwa upande wa mwanaume pia kimewekwa kigenzo, sio kila anayekuja kumtaka mwanao uchukue tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamsahau mwanao. Hata ukamwona kaka vipi, yupo Allah na anaona, na huenda wote wanaokuja siwo. Kwa nini ukamtie katika mikono ya jangili, ya mtu hasidi, ya mtu ambaye katika mazingira yake anaanza kukua tu, yeye anaonesha ni mtu si wa kuridhika? Kwa nini ukamwingize katika tatizo kama hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluqa. Kwa hiyo kigezo cha mwanamme kumuoa mtoto wako wa kike ndio hicho. Atakapokuja yule ambaye munamridhia dini yake, dini sio dini tu ukasema au anaonekana mwondokano wake mzuri, ni mtu wa harakati, dini anahitaji. Je, tabia zake ndizo? Wa khuluqahu, na tabia zake. Kwa hiyo angalia tabia za mwanaume atakaye kumuoa mtoto wako ili usimuingize katika matatizo. Kwa hiyo hapa wakipatikana huyu mwenye tabia njema mwanamme na hulka na tabia, mwenye dini na hulka, halafu wakaunganishwa na mwanamke mwenye dini, hapa twatarajia kupata watoto ambao kuwalea watakuwa wanaleleka. Vinginevyo, na nyinyi ni wakubwa baadhi yenu kuliko mimi, mmeyaona mengi kuliko mimi, mshayashuhudia haya. Kitakachotokea hapo ni mvutano tu. Kila siku watu watasuluhisha kesi, vikao vya familia vitakuwa haviishi kwa sababu tumekwenda kuwaweka pamoja watu ambao hawafanani. Inna Allah tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, nakuhusieni tena kwa mara nyingine, pamoja na kuihusia mimi nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, moja ya mambo ambayo leo yanatunyima raha na moja ya mambo yanayotuadhibu ni watoto wetu. Wale watoto wanaokaa mitaani, Wale watoto wanaokaa kwenye chochoro wakawakaba watu wakawapokonya watu vitu vyao, wale si Yajuja wa Majuja, ni wanadamu, ni wanadamu kabisa. Na wakati mwingine wanatokea kwamba hawa watoto baadhi yao ni watoto wa watu muhimu sana katika jamii. Unaweza ukakuta hata mtoto wa imamu yumo na yeye, lakini tunashindwa kukaa tukatafakari kwa nini haya yanatokea. Moja ni malezi. Si kila ambaye amepewa mtihani wa ulezi magumu, malezi magumu, kwamba hajui kulea. Wengine ni mitihani Allah watu kawashushia, anawapima, lakini asilimia kubwa ni malezi. Katika kuliona hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakamata hapa, kajua kwamba hawa watoto hawa wasiposimamiwa, wasipolelewa katika malezi yaliyo mazuri, ulimwengu utavurugika na dini itakosa nguvu. Mtume akafahamisha, akauambia umma wake, na kwambieni haya mambo matatu yafanyeni, wafanyieni watoto wenu haya mambo matatu. Akasema Mtume, wafundishwe watoto kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ya sababu kwamba moyo wa mwanadamu ulivyo umeumbwa hauko balance, kwamba ukae sawa sawa, au nafsi ya mwanadamu haiko kwamba iko sawa sawa huku 50-50. Hapana, lazima itamili upande mmoja. Hata zipite gari mbili, sio za kwako, wala huna uwezo, mbili tu, sasa bora hii hapa gari nzuri. Lakini akija mwingine atasema bora hii, kwa nafsi yake, kwamba mwanadamu hivyo ndivyo alivyoumbwa. Asipoingizwa Mtume katika nyoyo za watoto wetu, haziwezi kukaa zikawa zipo tupu. Atakuja wa kukaa, lazima akae. Wafundisheni watoto wenu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafundisheni kuwapenda jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu wafundisheni na kusoma Qur'ani. Wakimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasoma na Qur'ani, ndani ya Qur'ani kuna mengi watayafahamu, au yote yanawahusu ya dunia na akhera watayafahamu. Leo nchi zetu zinasikitika, zinalalamika kwamba wanawatoa watoto hapa, wamemaliza form 6, wamepata first class division 1, wanaenda kusoma nje kwa matarajio kwamba hawa twawapeleka kama ni katika kozi ya udaktari, waje wawasaidie ndugu zao, kama ni watu wa teknolojia IT na mambo mengine, waje wajasukume maendeleo ya nchi zao. Lakini kilichokosekana katika hao watoto ndani yao ni takwa na kumjua Allah na kutokumjua Mtume na kutokukijua kitabu cha Allah. Kwa hiyo wanaenda kule kama wao. Wakifika kule, ukiangalia statistic au ukiangalia research ya wanaotoka kwenda kusoma na kurudi, wachache ndio wanarudi, wengine wanakimbia, hawataki tena kurudi kwenye nchi zao. Wanasema kule hakuna maisha, kule ni makaburini. Yani huku tunakoishi sisi nchi zetu hizi, wanahisi wanaona ni makaburini, na wanakataa kabisa kurudi katika nchi zao.
Hivi kweli uwe na imani wewe, uone ugumu kwenda kuwasaidia ndugu zako, uone ugumu wewe kurudi katika hospitali yako ya nchi yako kusaidia jamii zako? Wanachukuliwa huko, wanakaa, wanafanya makazi, miaka inaenda, wanarudi wana miaka 60, 57, 55, hawana chochote walichonacho. Na angalieni katika jamii zetu, wapo. Nini kilichokosekana? Hawakufundishwa, hawakufahamishwa. Tuliona kwamba maisha ni haya tu, tuwapelekeni tu watoto huku waende. Kwa kuhofia matumbo yetu tutalala njaa, tukaacha kuwafundisha watoto wetu kumpenda Mtume, tukaacha kuwafundisha watoto wetu kukijua kitabu cha Allah. Ndani ya Qur'ani, Mama Aisha radhiallahu anha anaulizwa vipi zilikuwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema tabia zake ni Qur'ani, na ndani ya Qur'ani hiyo hiyo Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Watu wangejifananisha leo na Mtume. Wengi wetu leo tutajifananisha na nani? Chukua vijana wenye miaka 35 njoo zako chini, au chukua 40 njoo chini, tutajifananisha na nani? Kwa sababu pale nilipozungumza kwamba moyo haukubali, roho haikubali, kakosekana kukaa mtume na Allah au Allah na mtume wake, amekaa mwengine. Na hao tunawapenda, tunawafuata, na unayempenda utajifananisha naye kwa kila hatua. Tunawaona hapo mtaani vijana wanatembea kama wameharisha, wanatembea wamevaa nguo za maajabu, wana watu wanaowaiga, wana kudwati zao, wana vigezo vyao wanavyofuata, na ukizungumza wanakwambia wewe mshamba, umeishiwa, dunia iko wapi na wewe uko wapi? Uko mbali wewe. Nini hayumo mtume? Nini hayumo Allah kwenye nyoyo zetu? Hivi uwe na imani kweli umkamate mwenzako umkate atoke damu hivi kwa sababu akupe 500? Hivi nangia akilini huyu ana imani kweli huyu? Wanatuambia hata yule mnyama yule mnyama ukimkomalia hivi hivi anajua huyu chochote kitatokea, lakini we komaa, mshikaji wa mtaa wako unakomaa, anakuchinja na anakunyang'anya. Na siku nyingine maskini wanakuchinja, wanakufanya hilo wanalolitaka wala huna. Toa simu, sina simu mie. Tupe 5,000, sina mie. Chochote sina kitu baada ya nguo nilizovaa. Wanamsachi washamchinja, hana kitu kweli. Na wengine wanauliwa kabisa, wala hawana kitu. Tumejikwaa ndugu zangu katika kuwalea watoto. Kwa hiyo kiigizo chema ni mtume. Amekosekana mtume kwenye maisha yetu, watu wataiga kwengine. Ndio leo wanatokea watu wanapigania vita, wanatetea kwamba watu wanaume na wanaume wawe mtu na mke wake. Haya hayajaja bure. Leo hasa tukaambiwa sisi eti mtu kapata video ya uchafu, watu wanafanya zina, wanafanya liwat, anashare video alafu anacheka. Na akili timamu kweli we? Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, wale wanaopenda uenee uovu kwa wengine. Kwa nini ilipokufika usidelete ukaondosha? Hujui kwamba ndo nalitangaza, na walizozitoa zile video hawakuzitoa kwa bahati mbaya, hazikuwatoka zile. Hatufahamu tu, hazikuwatoka zile, zimetokea, zimetolewa, ni matangazo ya biashara. Watu wapitikie katika akili zao, hili ni jambo la kawaida, na leo ndo kawaida. Fulani kalaitiwa, si jambo geni, ndicho wanachokitaka. Na ndani ya Qur'ani hiyo hiyo kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema wa innaka la ala khuluqin adhim.
Wewe Muhammad umekuwa ile tabia njema uko juu yake, maana yake uko top. Nani anashughulika kwamba mtume anatajwa? Nani anashughulika mtume hamjui? Nani anashughulika? Hatushughuliki, tunaona ni ya kawaida tu. Na kwa bahati kwamba bahati imekuwa mbaya, mioyo yetu ishakufa. Ndio yale aliyozungumza Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Qur'an, am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun in hum illa kal an'am. Unafikiri ukizungumza, ukiwafahamisha, ukiwaelewesha wanayaelewa unayosema na kuyatia akilini? Hapana. In hum illa kal an'am, ni kama tu wanyama wamekaa. Bal hum adallu sabila, wao wamepotea zaidi njia. Wengi wetu tunahudhuria katika shughuli kama hizi za ibada. Ukimuuliza mtu khatibu kazungumza nini, hana moja. Mabadiliko yatapatikana wapi hapo? Kwa hiyo ndugu zangu, kuwalea watoto katika njia aliyoitaka Allah na mtume wake ndio kutapunguza baadhi ya maafa yaliyopo katika ulimwengu. Mtume kasisitiza mambo matatu. La mwisho Qur'ani. Nimalize hotuba yangu kwa aya moja ambayo inausumbua ulimwengu. Aya moja tu, laiti kwamba wangeshikamana nayo watu aya hii, dunia ingeishi na amani. Lakini wengine wanaona aya hizo haziwahusu. Qur'ani haijaja kwa Waislamu peke yao. Qur'ani ni ya umma wote. Ndio maana mtume ameletwa kwa umma mzima na kitabu chake kwa umma mzima, na Allah mwenyewe ni wa wote, utake usitake ni hivyo. Ndio moja katika uwezo wa Allah, ukitaka utamtaja kwa hiari yako na imani akulipe, au utamtaja vingine vyovyote usipate chochote. Tusikia Mungu wangu, wengine wanajidai Kiingereza, oh my God, lakini umemtaja Mungu. Aya moja ambayo laiti umma dunia ingekaa ikaiangalia hii aya moja tu, moja tu. Leo watu tunahangaika, sijui huyu mwizi, sijui huyu kafanya hichi, huyu kafanya kile, lakini sosi ya tatizo hatutaki kulitatua. Kwa hiyo watoto na jamii ya umma, kwa sababu kwa mujibu wa sensa iliyofanywa, asilimia kubwa ya wakazi wa Tanzania ni vijana, wawe wanawake wawe wanaume. Sasa aya hii ambayo Allah anasema innamal khamru wal maisir wal azlamu wal ansabu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Aya hii Allah anasema ulevi, kamari, kuabudia masanamu, sijui utabiri na mambo mengine ni najisi, jiepusheni nayo. Lakini humu msikitini humu pengine wamo watu wafika 30 washalewa humu, washawahi kulewa na ni Waislamu. Katoka hapa naye huyo kafuata mkumbo. Sasa ulevi na kamari. Sasa ukishalewa, angalia Allah alivyo mjuzi wa mambo yake, kwamba amepangilia ukilifanya hili mengine yote atafuata. Wangapi kwa sababu ya ulevi wamelawitiwa? Wangapi kalewa huyu, na ulevi huu unauzwa, mtu anaenda kutoa pesa kwa hiari yake, ananunua, nataka hichi, ananunua, anaharibu akili, anavuruga akili. Wakati ukishavuruga akili, wewe si binadamu tena, wewe ni dude tu. Tuangalie ndugu zetu, Allah aliwapa mtihani Kwa kuwapa haya maradhi ya ugonjwa wa akili ni watu wapo tu. Na moja ya tafiti zinaonyesha kwamba wale watu wanaathirika zaidi kwa njaa, hapana anayewashughulikia, wanaranda kutwa nzima, hana habari yeye, hajala. Hakuna anayejua kwamba wale watu hawajala. Watu wamefanya utafiti, wamegundua kwamba wanateketezwa na njaa wale. Sasa wale wametoka akili kwamba Mungu kawapangia hivyo, wakawajalia hivyo. Sasa mimi na wewe tuchukue kwa maksudi tukazitoe akili zetu. Hapo sasa ndio inatokea hiyo liwati, mtu analawitiwa, wazinifu. Kuna watu hawajawahi kuzini, ilikuwa wamechukuliwa na marafiki zao, wameenda Entebbe, sijui wameenda wapi, kwa wanakujua wenyewe, maeneo mbalimbali wanajua wenyewe, wameenda. Walipofika huko wakaleweshwa, halafu wakazinishwa au wakalawitiwa wao au wakalawiti. Sasa haya ni tatizo la kutokuwa makini katika malezi. Muda hautoshi, lakini tuyakamate hayo kwa kuwalingania vyema watoto wetu, kuwalea katika malezi yaliyo mema, kuwafahamisha yaliyo ya kheri na kuwakataza yaliyo ya shari. Soma wewe Qur'ani nyumbani, mtoto wako mdogo mwenye mwaka mmoja na nusu miwili atasoma naye Qur'ani. Nafanya hilo. Alafu kama niko hai, kama hakuwa anasoma, uje uniambie wewe muongo. Kwa nini nyimbo za dumbaki, makasida yote yanayoimbwa katika nyumba yako au nyumba yangu, mtoto mdogo anayaimba? Kwa sababu yule ana tabia ya kuigiza kile kinachofanywa mwao. Na hata wale wanaotukana mtaani, unamkuta mtoto mdogo hatari kwa matusi, amechukua kwao au kwa walezi wake, iwe jamii au wawe ni wazazi wake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.